الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خاتم الأنبياء والمرسلين وسيد الأولين والآخرين نبينا Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Baada hayo, ndugu wana ukumbi na Waislamu mnaofuatilia kwa jumla ukumbi wenu wafaidika na mawaidha na kuamkieni mwanzoni mwa kipindi hiki kwa maamkizi ya Kiislamu mema yaliyobarikiwa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kisha namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atuelimishe katika kipindi hichi yale ambayo yatatunufaisha na atunufaishe kwa yale aliyotuelimisha. Vile vile namuomba subhanahu wa ta'ala atujalie pamoja na nyinyi na walioasisi ukumbi huu na wanaouendeleza na kusimamia ikhlasi katika kauli na amal na uokovu katika dini na dunia na akhira. Baada ya hayo tutaendelea kukunukulieni maneno yenye ilmu na jawabu zao kuhusiana na masuali ambayo mmetutumia. Muulizaji anasema, nini hasa maana ya bid'a? Je, bid'a zote mbaya? Tupe na mfano kama kuna bid'a nzuri. Jawabu, kwa mujibu wenye ilmu, bid'a maana yake ni kuanzisha kitu bila kuwa kimetanguliwa na mfano. Kwa hivyo hapa inamaanisha kuanzisha kitu kilichokuwa hakikuja katika Qur'ani wala katika hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam, yani katika sunna ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, wala hakikutajwa katika Qur'ani. Kwa hiyo hiki kinaweza kuwa ni kitu kinachoharamishwa kwa vile kinapingana na misingi ya dini, au kinaweza kuwa kina hukumu nyingineyo, kwa maana kinaruhusiwa au kinachukiza. Hii ndio kauli ya jumhuri ya ahli ilm, yani wengi katika wenye ilmu wanasema sio bid'a zote ni haramu. Kuna bid'a ambayo ni haramu kwa sababu inapingana na misingi ya dini, na hii ndiyo ambayo inaashiriwa na kauli ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, inna asdaqa alhadithi kitabullah, yani maneno yaliyokuwa kweli kabisa ni kitabu cha Mwenyezi Mungu, wa khaira alhadi hadi Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na uongofu au mwendo bora kabisa ni mwendo wa Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wa sharra al-umuri muhdathatuha, na mambo maovu kabisa ni yale yaliyozushwa, wa kullu muhdathatin bid'ah, na kila kilichozushwa ni bid'a, wa kulla bid'atin dalala, na kila bid'a ni upotevu. Taban kuna baadhi ya riwayati zimeongeza wa kulla dalalatin fi nar, lakini Sheikh wetu al-Allama al-Qannubi Said bin Mabruk al-Qannubi hafidhahu Allah wa ra'ah anasema ziada hii haikuthibiti katika hii hadithi kwamba wa kulla dalalatin fi nar, anasema hii ziada imeongezwa lakini haikuthibiti katika riwaya zilizokuwa sahihi. Kwa hivyo kwa ujumla hii hadithi ndio inaashiria hiyo bid'a iliyoharamishwa, kwamba bid'a iliyokuwa inapingana na mambo ya dini kama wanavyosema wenye ilmu, anakusudia inapingana misingi ya dini. Kwa mfano kama anavyosema Samahati Sheikh Al-Allama Al-Khalili hafidhahullah wa ra'ah, watu kwenda katika makaburi wakawaomba wafu wakataraji watawatekelezea mahitaji yao au watawakinga na shari au watawaponyesha maradhi, wakapeleka kule yani kurubati, vitu kama vyakula, halwa na vinginevyo katika makaburi. Hayo bila shaka ni katika bid'a zinazopingana na misingi ya dini, kwa hivyo hazikubaliki, ni haram, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Kama alivyotuamuru tumpokeshe kwa ibada, ametuamuru vile vile tumpokeshe kwa kumuomba msaada katika mambo kama haya, aliposema Subhanahu wa Ta'ala kutufundisha iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, yani wewe tu ndiye tunayekuabudu na wewe tu ndiye tunayekutaka auni na msaada. Na hili huwa katika mambo ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakujalia watu wasaidiane ndani yake, kama hayo ya kupewa shifaa au kuponyeshwa au kupewa riziki au kupewa nguvu za mwili na mfano wa hayo, au kukingwa na shari. Haya ni mambo ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala peke yake ndiyo anayo wafanyia waja wake. Kwa hivyo haisihi mtu kumuomba mja mwenziwe hata aliyekuwa hai, fakifa aliyekuwa mfu katika kaburi. Kwa hiyo kama anavyosema vile vile Sheikhina Al-Allama Al-Khalili hafidhahullah raah, bid'a hasana au bid'a njema ipo vile vile katika dalili inayoonyesha kwamba inaruhusiwa, nayo ni kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, man sanna fil islami sunnatan hasana falahu ajruha wa ajru man amila biha min ba'dihi min ghairi an yanqusa min ujurihim shay. Yani atakayeanzisha katika Uislamu mwendo mzuri, basi atapata ujira wake na ujira wa mwenye kuufuata mwendo huo baada yake, bila ya kupunguza katika ujira wa hao waliomfuata chochote. Kwa maana wale watapata ujira wao kamili, na yeye atapata vile vile ujira wa kila aliyemfuata katika mwendo huo mzuri aliouanzisha au jambo zuri ambalo kalianzisha. Waman sanna fil islami sunnatan sayyi'a, na yule ambaye ataanzisha katika Uislamu mwendo mbaya au jambo baya, fa alayhi wizruha wa wizru man amila biha min ba'dihi min ghairi an yanqusa min awzarihim shay, atapata mzigo wa dhambi za huo mwendo mbaya aliouanzisha au jambo baya ambayo kalianzisha, na wale ambao vile vile wamelifuata baada yake bila ya kuwapunguzia yani dhambi zao kitu. Hadithi ambayo imepokewa na Imam Ahmad na Muslim na Tirmidhi na Nasai na wengineo. Kwa hivyo anasema samahat Sheikhina al-Allama mufti wetu mkuu wa Oman al-Khalili hafidhahullah wa raah, kwamba hii inaashiria kwamba iko bid'a inaruhusiwa katika Uislamu, kwa sababu hii inaonyesha kwamba huyu mtu kaanzisha hilo jambo katika Uislamu, halikuwepo, lakini jambo zuri. Kwa hivyo atapata ujira wake na ujira watakaomfuata mpaka siku ya Kiyama. Na kinyume chake yule ambaye kaanzisha jambo baya katika Uislamu, basi atapata dhambi zake na dhambi vile vile za kila aliyemfuata mpaka siku ya Kiyama, bila ya kupunguziwa hao waliomfuata mwendo mwema ujira wao, wala waliomfuata mwendo mbaya dhambi zao. Kwa hivyo hapa ni ishara kwamba kuna mambo ambayo Waislamu wanaweza kuyaanzisha lakini yakawa mazuri, ambayo hayakutajwa ndani ya Qur'ani wala hayakuja katika sunna ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini yakiwa ni mazuri yenye manufaa kwa Waislamu, basi ndani yake itakuwa wanapata ujira wale ambao wameyaanzisha, na ikiwa mabaya itakuwa ni kinyume chake. Na kwa kweli kama ilivyotajwa na samaha Sheikhina al-Allama hafidhahullah raha, na vile vile imetajwa na al-Allama al-Qannubi hafidhahullah raha katika mifano ya mambo ambayo masahaba walianzisha, yani baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hayakuwepo wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wanasema katika kuleta nidhamu katika maisha ya watu ya kijamii na ya kisiasa, basi hapo zamani Waislamu walikuwa hawakuhitajia baadhi ya utaratibu au nidhamu, lakini baadaye ilipokuwa dola ya Kiislamu imepanuka zaidi na ikakua, na kwa hivyo maisha yakawa yameendelea katika umma wa Kiislamu, mambo hayo walikuwa wameyahitajia, na mfano wa hayo ni kuanzisha tarehe au kalenda ya Kiislamu, ambayo jambo ambalo halikuwa likijulikana wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, halikuwepo, lakini limeanzishwa wakati wa zama Za Umar bin Khattab radhiyallahu anhu, na Waislamu wote wakakubaliana kwamba kalenda ya Uislamu iwe inaanzia pale alipohama Mtume sallallahu alaihi wasallam Makka kwenda Madina. Kwa hivyo hii ilikuwa ni bidaa nzuri au ni jambo zuri ambalo kalianzisha Umar bin Khattab radhiyallahu anhu, na wakawa masahaba wote wamewafikiana juu ya hilo, na hili halipingani na dini kabisa, lakini ndani yake mna maslaha, na Uislamu aslan umekuja kuchunga maslaha ya waja wa Mwenyezi Mungu, na kwa hivyo hili wakalihesabu kwamba ni bidaa nzuri, bidaa njema. Vile vile Baitul Mal ilikuwa haipo wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ilikuwa alfai au zile mali ambazo Waislamu wanazipata kutoka makafiri, kama ni mashamba, kama ni majumba na mengineyo, basi zilikuwa zinagawiwa baina ya wale waliokwenda vitani, zinagaiwa, wanagaiwa waliopigana moja kwa moja. Lakini Umar bin Khattab radhiyallahu anhu alipoona kwamba sasa dola imetawasa au imepanuka sana na mali nyingi sana sasa hivi zinapatikana za waliokuwa si Waislamu, wanaziteka Waislamu, basi alizuia ile fei, yani mashamba na zile ardhi akazizuia, hakuzigawa, lakini akawa anagawa yale manufaa yanayopatikana kutoka katika mashamba hayo na ardhi zile, akawa anazigawa kwa Waislamu, lakini ardhi zenyewe alikuwa anazibakisha, mashamba yenyewe akiyabakisha. Zile ghilla ndizo alizokuwa akizigawa kwa wapiganaji, lakini ardhi na mashamba aliyabakisha kwa ajili ya kuwa ndiyo msingi ambao dola la Kiislamu litautegemea. Na kwa hivyo alikuwa amezibakisha, wakati kabla ya hapo ilikuwa kila kinachopatikana kinagawiwa baina ya wapiganaji. Kwa hivyo vile vile hii ilikuwa ni bidaa njema, haikuhesabika kama ni bidaa mbaya. Vile vile wakati wa khalifa wa mwanzo Abu Bakar radhiyallahu anhu, kwa ushauri wa Umar bin Khattab radhiyallahu anhu, ilikusanywa Qur'ani ikaandikwa. Kabla hapo wakati wa Mtume sallam ilikuwa imehifadhiwa na watu, lakini ilipokuwa vita vya wale waliortadi, wengi katika mahufadhi wameuawa, na kwa hivyo ikahofiwa kwamba hii Qur'ani isije ikapotea. Imeandikwa, baadhi ya watu wameandika, kila mtu kajiandikia mwenyewe katika mifupa ya wanyama, katika majani ya mitende, yale zile sehemu za mbao za mitende. Kwa hivyo ilikuwa imetawanyika, na waliohifadhi ndio wamehifadhi, lakini wengi walipokuwa wameuawa hawa mahifadhi, Umar bin Khattab radhiyallahu anhu akamshauri Abu Bakar kwamba Qur'ani iandikwe katika msahafu mmoja. Kwa hivyo wakati iandikwe, yani ikusanywe, iandikwe katika sahifa, ikusanywe pamoja, na hilo likafanyika wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam hakulifanya, na ikawa ni bid'a nzuri. Vile vile wakati wa khalifa watatu Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu, akaamuru kwamba Waislamu wote wajumaishwe katika msahafu mmoja, kwa sababu ilikuwa qiraa zimetofautiana baina ya misahafu ilikuwa imeandikwa au katika Qur'ani ambayo imeandikwa na watu tofauti, ilikuwa qiraa zimetofautiana. Kwa hivyo watu wakawa wanahofiwa wasije wakawatofautiana baina yao, ikawapelekea baada yake yani kugombana. Na kwa hivyo akashauri, yani akaamuru khalifa watatu Uthman bin Affan kwamba ikusanywe Qur'ani na uandikwe msahafu mmoja, na yale maandishi yaliyobakia kwa watu mbalimbali yote yakusanywe, yaangamizwe, choma moto, na watu wote wakopiliwe kutoka katika huo msahafu mmoja ambao ndio uliitwa Al-Mushafu al-Imam. Ndio ukawa ndio ule unakopiwa unapelekwa katika miji mikubwa mbalimbali. Kwa hivyo hii ilikuwa ni kwa ajili ya maslaha ya Waislamu na maslaha ya umma wa Kiislamu. Ni jambo zuri ambalo kalianzisha Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu. Kadhalika Umar bin Khattab radhiyallahu anhu Aliwakusanya watu katika sala ya qiyamul layl nyuma ya imamu mmoja ambaye alikuwa ni Ubay ibn Ka'b. Walikuwa wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wakisali vikundi vikundi, watatu, wanne, wawili, wanasali nyuma ya imamu wao. Kwa hiyo vikundi mbalimbali vilikuwa msikitini vinasali qiyamul layl peke yao, lakini Umar bin Khattab radhiallahu anhu akaona bora wote awakusanye nyuma ya imamu mmoja, wawe wanasali kwa pamoja hii salat alqiyam, na wakasalishwa na Ubay ibn Ka'b. Kwa hivyo jambo hili likaonekana vile vile ni jambo lenye maslaha na wakalikubali. Vile vile adhana ya kwanza katika sala ya Ijumaa ilikuwa hakuna wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alianzisha vile vile alikuwa ni khalifa watatu Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu, kwa ajili ya kuwanabihisha watu waliokuwa mbali wasogee karibu. Kwa hivyo alianzisha adhana ya kwanza ya Ijumaa, ikawa Ijumaa ina adhana mbili, adhana ya pili ndio inaadhiniwa kwa wakati, na masahaba wakakubaliana juu ya hilo na faida yake. Kwa hivyo haya yote yalichukuliwa kwamba ni bidaa nzuri. Inshallah tutachukua mapumziko, kisha tutaendelea katika suala hili yaliyobakia, tutakufafanulieni zaidi katika yajayo insha Allah. Naam, tunaendelea na maelezo yetu kuhusu ufafanuzi wa bid'a. Nini maana ya bid'a? Na je, kila jambo ambalo limeanzishwa halikuwepo katika sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam wala halikutajwa wazi katika Qur'ani huwa ni bid'a mbaya, au kuna mambo mengine yaliyoanzishwa yamechukuliwa kwamba ni mazuri na yamekubalika? Na tumetoa mifano kadhaa ya mambo ambayo masahaba ridwanullahi ta'ala alaihim wameanzisha baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na wamewafikiana kwamba ni mambo mazuri, sio mabaya. Tukiendelea suala la sala ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ya qiyam al-layl, aliulizwa Bibi Aisha radhiyallahu anha, kaifa kanat salatu rasulillahi sallallahu alayhi wasallam fi Ramadan, vipi ilikuwa sala ya Mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma za Allah na amani zimshukie, ilikuwa katika mwezi wa Ramadhan? Faqalat ma kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yazidu fi Ramadhan wala fi ghairihi ala 11 rak'a. Akasema hakuwa Mtume Mwenyezi Mungu, rehma za Allah na amani zimshukie, akizidisha katika Ramadhani wala katika miezi mingineyo zaidi kuliko rakaa 11. Yani alikuwa asali zaidi ya rakaa 11 katika mwezi wa Ramadhani na miezi mingineyo, hakuzidisha kuliko hapo. Akaendelea kusema Bibi Aisha radhiyallahu anha, yusalli arba'an fala tasal an husnihinna wa tulihinna, anasali kwanza rakaa 4, basi usiulize kuhusu uzuri wake na urefu wake, yani hizo raka 4. Thumma yusalli arba'an fala tasal an husnihinna wa tulihinna, kisha nasali tena 4, basi usiulize kuhusu uzuri wake na urefu wake. Thumma yusalli thalathan, kisha anamalizia kwa kusali rakaa 3. Kwa hivyo hivyo ndivyo alivyokuwa akisali Mtume sallallahu alaihi wasallam qiyamul layl, ikiwa Ramadhani au si Ramadhani. Na hii hadithi imepokewa na Imam Bukhari na Muslim na wengineo. Vile vile imekuja katika riwaya ya Urwa katika Sahihi Bukhari kwamba Bibi Aisha alimwambia anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kana yusalli 11 rak'a, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akisali rakaa 11. Kanat tilka salatahu tani billayl, ilikuwa hiyo ndo sala yake, yani ya usiku ya qiyamul layl. Fayasjudu sajdata min dhalika qadra ma yaqra'u ahadukum 50 aya, basi husujudu sajda moja katika sala hiyo kadiri ya mmoja wenu kusoma aya 50. Kwa maana sajda moja inayosujudu Mtume sallallahu alaihi wasallam katika sala yake ya qiyamul layl, basi ni kadiri Ya kusoma mmoja wenu aya 50 kabla an yarfaa ra'sahu, kabla hajanyanyua kichwa chake. Kwa hivyo hivyo ndivyo alivyokuwa akirefusha Mtume sallallahu alaihi wasallam sala ya usiku, na ndio kwa maana akawa hazidishi zaidi ya rakaa 11 ikiwa Ramadhani au sio Ramadhani. Al-Imam At-Tirmidhi baada ya kueleza hivyo akataja yani namna gani wenye ilmu baadaye wameikhtilafiana kuhusiana na kuongeza hizi rakaa za qiyamul layl. Akasema wakhtalafa ahlul ilmi fi qiyami Ramadan, wameikhtilafiana wenye ilmu katika qiyamu ya Ramadan. Faraa ba'dhum an yusalli 41 rakaa, baadhi yao wakaona usali rakaa 41 maa alwitri, pamoja na witri. Wa huwa qawlu ahli almadina walamal ala hadha indahum bilmadina, na hiyo ndio kauli ya watu wa Madina, yani tabana na kusudi hapo zamani, na hiyo ndio ilikuwa ikitumika kwao Madina. Wa aktharu ahli alilmi ala ma ruwiya an Umar wa Ali, na wengi katika wenye ilmu wanafuata yaliyopokewa kutoka kwa Umar na Ali wa ghairihima min ashabi nabii sallallahu alaihi wasallam 20 rak'a, na wengineo katika masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba wanasali rakaa 20. Wa huwa qaul ath-Thawri, ndio kauli ya Thauri wa Ibn Mubarak wa Shafi'i, na amesema Shafi'i wa hakadha adraktu bibaladina bimakka yusalluna 20 raka. Anasema Shafi'i, al-Imam Shafi'i, na hivi ndivyo nilivyowakuta mimi katika mji wetu Makka wanasali rakaa 20. Kwa hivyo utaona kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuzidisha kama anavyohadithia Bibi Aisha radhiallahu anha katika Ramadhani na miezi mingineyo kuliko rakaa 11, lakini alikuwa akizirefusha kiasi ya kwamba sajida moja ilikuwa kama akisoma mmoja wenu aya 50 kabla hajanyanyua kichwa chake. Kwa hivyo baadaye tumeona namna gani imesimuliwa khilafu, kuna wanaosema watu wasali au kuna wanaosali rakaa 41 pamoja na witri, na kuna wanaosema kwamba wasali rakaa 20, na hii ndo inafuatwa mpaka hii leo na baadhi ya madhahib kusali rakaa 20. Na inasimuliwa kama imepokewa kutoka kwa Umar na Ali na wengineo katika masahaba. Kwa bila shaka wameona kwamba inafaa kuongeza, na inasemekana kuongeza kwao ni kwa ajili ya hikma, kwa sababu watu hawakuzoea kusali sala ndefu kama aliyokuwa akirefusha Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kisomo na mengineyo, na kwa ajili hiyo wakaona basi watapunguza kisomo, wataongeza rakaa, ndio wakaongeza zikafikia rakaa 20. Pamoja na hayo, Al-Albani anakataa kwamba Umar radhiyallahu anhu haikupokewa kwa riwaya sahihi kwamba yeye alikuwa akisali rakaa 20 au aliamuru sala ya tarawehi isaliwe rakaa 20. Nasema hazikusihi kabisa riwaya zilizopokewa kutoka kwa Umar radhiyallahu anhu, bali inasemekana riwaya hizo ni dhaifu, na kwamba Umar radhiyallahu anhu alimwamuru Ubay ibn Ka'b awasalishe watu kama alivyokuwa akisali Mtume sallallahu alaihi wasallam rakaa 11. Kwa hivyo yeye anakataa kwamba hilo halikuthibiti kwa Umar bin Khattab radhiyallahu anhu, lakini itavyokuwa anasema kama itakuwa imethibiti hiyo ziada, basi anasema leo haipasi ifuatwe, kwa sababu ilikuwa kwa ajili ya hikma maalum, na leo imeshaondoka hikma hiyo. Na anakusudia ile tulikuwa tumeashiria kwamba hapo ilikuwa hakuna watu walikuwa wamehifadhi Qur'ani nyingi, kwa hivyo wengi walikuwa wamehifadhi Qur'ani, na vile vile walikuwa wanataka kufupisha kisomo ndio wakaongeza raka. Lakini leo wako mahufadhi wanaweza kurefusha sala, kwa hivyo nasema haipasi watu wafuate hiyo ziada katika zama za leo. Bali anasema kwamba wengi katika ambao wanashikilia kufuata hiyo ziada ya kusali raka 20, basi wanaisali hiyo sala kwa haraka sana mpaka wanapoteza unyenyekevu ndani yake, bali inawapelekea hata sala zao kuharibika kwa haraka Wanayofanya katika kuisali sala yao. Na hiyo kwa kweli ipo, tumeshuhudia katika baadhi ya nchi tulizoziona, watu wanasali kwa haraka kiasi kwamba hapana kabisa unyenyekevu ndani ya sala. Na wameulizwa mashekhe kuhusu kusali na watu wa namna hiyo, na jawabu yao ikawa kwamba bora mtu asali peke yake nyumbani, madamu hii ni sala ya sunna, kuliko kusali katika sala iliyokuwa inasaliwa haraka mpaka inapoteza khushuu, na kwa hivyo inaharibika au inakuwa haina malipo. Kwa hivyo itapokuwa hii ziada kwa nini ikawepo na inanasibishwa na baadhi ya masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wameongeza mpaka rakaa 20 katika sala ya tarawehe, wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam imepokewa kwa hadithi sahihi kutoka Bibi Aisha kwamba hakuwa akiongeza kuliko rakaa 11, iwe ni mwezi wa Ramadhani au miezi mingineyo. Kwa hiyo bila shaka imeonekana kwamba hii ni bid'a ambayo inakubalika kwa sababu haipingani na misingi ya dini. Hii ni sala ya nafla, yani ni ya ziada katika ujira, sio ya wajibu. Kwa hivyo mtu akiamua kuongeza haambiwi kwamba akafanya kosa, kwamba si haramu kufanya hivyo. Ndio maana kama kweli imethibiti kutoka kwa masahaba wameongeza, basi waliona kwamba inawafalia. Na hiyo bila shaka haikuwa wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa maana Mtume sallam yani hakusali raka 20, ingawa ipo riwaya inasema kwamba alisali raka 20, lakini wana ilmu ya hadithi wanasema kwamba riwaya hiyo ni maudhua, haikuthibiti kamwe kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alisali tarawihi au qiyam layl raka 20. Hiyo haikuthibiti. Kwa hivyo inaonyesha kwamba ni nyongeza ambayo inanasibishwa na baadhi ya masahaba, na kwa nini wakaiongeza wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam hakufanya hivyo? Kwa hivyo bila shaka wameona kwamba hii ni bid'a inayokubalika, ingawa pengine si lazima kusema ni bid'a hasana, lakini kwa uchache naweza kusema mubaha, kwa maana inaruhusika, inajuzu kuongeza, lakini haiambiwi haramu kwa sababu haipingani na misingi ya dini, kwa sababu hii ni sala ya nafla, ni sala ya ziada ambayo mtu anataka ujira zaidi, sio ya wajibu ya msingi ambayo anatakiwa mtu aisali kama ilivyopokewa kutoka Mtume sallam, asizidishe wala asipunguze kitu. Kwa hivyo hizo ni katika bid'a ambazo zimekubalika katika dini, na kama wanavyosema shekhe kwamba bid'a bali kama anavyosema Sheikh Al-Qannubi hafidhahullah wa ra'ah, ndo kauli ya jumhur ya ahli al-ilm, na hivyo hivyo anavyosema Samah Sheikh Al-Khalili hafidhahullah wa ra'ah kwamba wanasema bid'a inaweza ikagawika kwa hukumu mbalimbali zaidi ya uharamu. Inaweza kawa ni makruha, inaweza kawa mubaha, na kwa maana inajuzu, na inaweza kawa ni haramu, pamoja na kwamba inaweza kuwa ni hasana, inapendeza kwa maana mustahaba. Kwa ajili hiyo, yani watu wasikimbilie kusema watu wameleta bid'a. Tuangalie kama bid'a zilikuwa zinapingana na misingi ya dini. Imetangulia mfano ambao ameutoa yani Al-Allama Al-Khalili, mufti wetu mkuu wa Oman, hafidhahullah raa, kwamba watu kwenda kujikurubisha kwa watu walio makaburini kwa kuomba msaada, kupeleka kule sadakat na mengineyo, na kutaka wawasaidie katika uhai huu, wakati wenyewe wanashindwa kujisaidia hao wafu walio makaburini, jambo ambalo linapingana na misingi ya dini waziwazi kama tulivyokushaeleza. Na tuangalie labda katika mifano hai ya leo, katika mifano hai ambayo inapasa watu wanabihishwe, kwa sababu umma unapita katika jahala kubwa sana, umeingia katika jahala umma wa Kiislamu, yani awam nas, wale watu waliokuwa kusoma, watu wa ujumla wameingia katika jahala, ujinga uliowagubika kiasi ambacho Samahat Sheikhina Al-Khalili hafidhahu Allah wa raah anasema umma unahitaji ugeuzwe, ufanyiwe mageuzi, yani upikwe upya au ufumwe upya, ufanyiwe yani reformation au reforms, lazima ufanyiwe mageuzi, yani ugeuzwe upya, yani urudishwe katika hali yake ya asli Aliyoiacha Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu mengi yamezuliwa yakazushwa ambayo kabisa hayamo katika dini na yakapelekea kuupaka matope Uislamu mbele ya wasiokuwa Waislamu, na ikawa yanaleta aibu kubwa kabisa katika Uislamu. Tuangalie katika neno jihadi ambalo leo kwa kweli limeenea kiasi kikubwa sana ulimwenguni. Kila watu wanadai kwamba wao wamo katika jihadi katika njia ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kuwapiga vita makafiri mushrikina, basi anatuambia waqatilu fi sabilillahi alladhina yuqatilunakum wala ta'tadu inna Allaha la yuhibbul mu'tadin. Kwa maana piganeni katika njia ya Mwenyezi Mungu na wale ambao wanapigana na nyinyi, wala msichupe mipaka, hakika Mwenyezi Mungu hawapendi wanaochupa mipaka. Kwa hivyo hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuamrisha tupigane na wale ambao wanapigana na sisi, kisha tusichupe mipaka. Na waifasiri wa Qur'ani wanasema hapa inakusudiwa tupigane na wale ambao wamechukua silaha kupigana na sisi, kwa maana tusiwapige ambao hawakuchukua silaha kupigana na sisi, wala tusichupe mipaka, kwa maana anasema tusiwaue waliokuwa hawapigani, wao hawawezi kupigana, yani wasiuliwe wanawake wala watu wazima walikuwa kabisa hawawezi kupigana wala hawakuchukua silaha, wala watoto wadogo, wala watu watawa waliokuwa wamejifungia katika nyumba zao za ibada, hawahusiki kabisa na mambo ya kupigana na Waislamu. Kwa hivyo hao kabisa tusiwapige vita, wala tusipigane nao, wala tusiwaue, vinginevyo tutakuwa tunachupa mipaka. Hivyo ndivyo wanavyosema wafasiri wa Qur'ani, na hili kwa kweli ndilo alilikuwa akilihusia Mtume sallallahu alaihi wasallam, na zimekuja hadithi zake sallallahu alaihi wasallam katika kuliunga mkono na kulithibitisha hili na kulipa nguvu. Imepokewa na Al-Aswad ibn Sari' amesema, tumetoka na Mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma za Allah na amani zimshukie, fi ghazatin, katika vita, fadhafirna bil mushrikina, na tukawashinda wa mushrikina, tukawakamata. Fa asra an-nasu fil qatli, watu wakakimbilia kuwaua, hatta qatalu dhurriya, mpaka wakawaua watoto wadogo. Fabalagha dhalika an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, yakamfikia hayo Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wasallam. Faqala ma balu aqwamin dhahaba bihim alqatlu hatta qatalu dhurriya, wana nini watu ambao wamefikia hadi ya kuua mpaka wakaua watoto wadogo. Ala la taqtulu dhurriyatan thalathan, akasema sikizeni, sikieni, msiwaue kabisa watoto wadogo, msiwaue watoto wadogo, msiwaue watoto wadogo. Akasema hayo mara tatu, hadithi ambayo kapokea An-Nasai na Darimi na Ibn Hibban na Imam Ahmad na Al-Hakim. Bali katika riwaya nyingine alihuzunika sallallahu alaihi wasallam kiasi kubwa yalipomfikia hayo, ndio akasema kwamba wana nini watu wamechupa mpaka wakaua hata watoto wadogo. Kisha akasema sallallahu alaihi wasallam, ala la taqtulu dhurriya, ala la taqtulu dhurriya, kullu nasmatin tuladu ala alfitra fama yazalu alaiha hatta yu'riba anha lisanuha faabawaha yuhawidaniha au yunassiraniha. Akawaambia kwamba msiwaue watoto wadogo. Akakariri hayo, kisha akasema kila nafsi inazaliwa katika maumbile ya kumpwekesha Mwenyezi Mungu, kwa maana kila mtoto anazaliwa akiwa yumo katika maumbile ya kumpwekesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, maumbile ya dini ya Kiislamu. La tabakia hivyo mpaka pale ambapo ulimi wake utatamka wazi wazi kuyaelezea maumbile hayo. Kisha baba wazazi wake ndio ambao watamgeuza kutoka katika maumbile yaliyokuwa sahihi ya Kiislamu, watamtia katika Uyahudi au Unasara. Lakini yeye katika kuzaliwa kwake anazaliwa hali ya kuwa yumo katika maumbile ya Kiislamu. Kwa hivyo kawaonesha sallallahu alaihi wasallam kwamba watoto wadogo hawastahili kabisa kuuawa. Kwanza wao wamezaliwa katika dini ya kimaumbile, Dini ya Kiislamu, wanachukuliwa kwamba wamo katika maumbile ya Kiislamu mpaka watapokuwa wakubwa au mpaka wapapo wazazi wao watawageuza kutoka maumbile ya Kiislamu kuwaingiza katika dini zao, ikiwa ni Mayahudi au Manasara au wengineo. Hadithi hii taban imo katika Musnad Imam Ahmad na Nasai na Ibn Hibban na Imam Malik. Vile vile imepokewa na Rabah bin Rabi' amesema tulikuwa na Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam katika vita. Faraa an-nasa mujtami'ina ala shay'in, akaona watu wamekusanyikia kitu. Faba'atha rajulan faqala anzur ala ma ijtama haula, kamwambia katizame wamekusanyikia kitu gani hawa kule. Faqala ala imra'atin qatil, akaja huyu bwana akamwambia wamekusanyika panapo mwanamke ambaye kauawa. Faqala sallallahu alaihi wasallam ma kanat hadhihi lituqatil, akasikitika Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema huyu hakuwa apigane, kwa nini kauawa? Na alikuwa kiongozi hapo ni Khalid bin Walid. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam akampelekea mjumbe akamwambia, qul li Khalid la yaqtulanna imra'atan wala asifan, mwambie Khalid asije akaua mwanamke yoyote wala mtumishi, yani mtu aliokuwa katumwa tu, mtumishi au mwajiriwa anatumika, hayumo kabisa katika vita, vile vile asiuawe. Hadithi ambayo imepokewa na Abu Daud na Nasai na Al-Hakim na Imam Ahmed. Kwa hivyo utaona namna gani Waislamu kupigana na washirikina basi wanahimizwa, na wenye ilmu wameeleza zaidi, na zipo riwaya zimekuja kwamba asiuawe mwanamke wala mtoto mdogo wala mtu mzima alikuwa kabisa hawezi kupigana, wala watu walikuwa katika majumba ya ibada wamejifungia, watawa wamo katika ibada zao, hawashughuliki kabisa na mambo ya kidunia au na mambo ya kupiga vita Waislamu. Wote hawa hawastahiki kuwa wale watoto wadogo. Zimekuja riwaya mbalimbali zinaeleza hayo. Kwa hivyo hao wakiwa si Waislamu, lakini tizameni leo hivi vikundi ambavyo vinasema vinapigana jihadi katika njia ya Mwenyezi Mungu, nini vinafanya? Utaona kwamba watu wanaua, yani ovyo, wanaua waliokuwa na silaha na wasiokuwa na silaha, kwa kuripua, kwa kupiga mabomu, kwa kutega mabomu katika magari bila ya kujali. Wakati Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuponesha katika Qur'ani kwamba Waislamu walizuiliwa kupigana vita na makafiri wa Maka walipowazuia kufanya umra ile am al-Hudaybiyah, mwaka wa Hudaybiyah walipofanywa mkataba ule, waliwazuilia kuingia kufanya umra, na Waislamu wakaghadhibika, wakataka kupambana na makafiri wakati ule kwa sababu walikuwa na nguvu, na Mwenyezi Mungu aliwazuia. Na sababu ya kuwazuia akaitaja Subhanahu wa Ta'ala aliposema katika Surat al-Fath, humul ladhina kafaru wasaddukum 'anil masjidil harami wal hadiya ma'kufan an yablugha mahillah, wao ndio ama wamekufuru na wakakuzuieni msiingie al-Masjid al-Haram, hali ya kuwa mmechukua hadi wale wanyama ambao mnakwenda kuwachinja kwa ajili ya hadi, wakiwa wamezuiwa wasifike pahali pao ambapo watahalalika kuchinjwa. Akasema Subhanahu wa Ta'ala, walaula rijalun mu'minuna wa nisaa'un mu'minat, lau kama si wanaume waumini na wanawake waumini, lam ta'lamuhum, ambao hamkuwajua, an tatauhum, mkawa mtawaponda ponda, msije mkawaponda ponda, maana ikiwa mtapigana na mushirikina na hao hamkuwajua kama wamo baina yao ambao walikuwa bado hakupata fursa ya kuhama Maka kwenda Madina, walibaki Maka kwa vile hawakupata njia za kuhama kutoka Maka na Madina, basi mkawaponda ponda pamoja na mushirikini, fatusibakum minhum ma'arra, na kwa hivyo mkasibiwa na aibu kubwa katika kuwa ndugu zenu Waislamu, bighairi ilmu, bila ya kuwa mnajua. Liyudkhila Allahu fi rahmatihi man yasha, ili Mwenyezi Mungu aingize katika rahma yake yule amtakaye. Lau tazayyalu Lau kama wangekuwa wamepambanuka wakawa hawa mushrikina wako mbali na hawa Waislamu waliobakia Maka wako mbali wanajulikana, la'adhabna alladhina kafaru minhum adhaban alima, tungewaadhibu wale ambao wamekufuru kati yao hawa watu wa Maka adhabu iumizayo. Kwa maana tungekuwa salitini juu yao, mkawapiga vita, mkawaua, mkawateka nyara, wakaadhibika adhabu kali kabisa, lao ingekuwa wako mbali na hao Waislamu ambao mlikuwa hamwajui. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala anaonesha hikma ya kuwazuia Waislamu wasipambane na makafiri na washirikina wakati ule, hali ya kuwa wana nguvu na hali ya kuwa wameghadhibika kwa vile wamezuiliwa pamoja na wanyama wao wasiingie Maka kufanya umra. Na yakapita yale maafikiano au ule muahada na mkataba wa Al-Hudaybiyah, na ulikuwa ni mwaka wa 6 wa Hijra. Wakawafikiana kwamba warudi mwaka ule wasiingie Maka, warejee mwaka ujao mwaka wa 7 ili waje kufanya ile umra. Kwa hivyo utaona namna gani, na inasemekana katika vitabu vya tafsiri hawa waumini wenyewe wanaume na wanawake walikuwa wangapi? Wanasema wafasiri kwamba walikuwa ni 7, yani wanaume na wanawake wawili. Ilikuwa ni watu wachache, hawakufika hata 10. Lakini pamoja na hayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alitaka kuwalinda wasiuawe pamoja na mushirikina. Ndio akasema lau kama si wao ambao hamkuwa jua hawa waumini wanaume na wanawake, msije mkawaponda ponda pamoja na mushirikina, basi ikakufikeni aibu kubwa kutokana na kuwaua wao bila kujua, basi tungewaadhibu hawa mushirikina kwa kukusalitini juu yao, mkapigana nao na mkawashinda, mkawaua na mkawateka na mkawafikishia adhabu kali. Kwa hivyo utaona namna gani maisha ya Muislamu yalivyokuwa yanalindwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, namna gani thamani anopewa Muislamu na maisha yake, dini ya maumbile, mpaka wageuzwe na wazazi wao watiwe katika Uyahudi au Unasara au dini nyinginezo. Lakini leo linalosikitisha na ambalo linatoa machozi ya damu na ambalo linaweza kukupasua moyo ndugu yangu Muislamu ukilisikia, seuze ukilishuhudia, ni kwamba kimoja katika hivi vikundi vinavyopigana vinavyodai kwamba vinapigana jihadi huko Suria, wamethubutu kumchukua mtoto wa Kiislamu wa miaka 12 wakamchinja kama kuku. La haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Wamemchinja kama kuku na imeonyeshwa katika TV ya Jazira, lakini alhamdulillah watu wa Jazira wameiziba ile picha. Vinginevyo ni mashhad ambayo yani huwezi kuiangalia kabisa. Wameiziba ile picha, lakini baada ya kumuonesha mtoto na wamemlaza chini kifudifudi na kumkamata mikono nyuma na tayari wanataka kumchinja, ndio wakaiziba ile picha. Lakini hii picha wameirekodi wenyewe kwa kujifakharisha wao wanamchinja mtoto wa Kiislamu kwa kuwa tu ni mtoto wa wapinzani wao, jambo ambalo haingii akilini kabisa kufanywa na Waislamu, kiasi ya kwamba unafikiria kwamba sije kuwa hawa si Waislamu waliofanya haya, lakini wamejitumbukiza katika hivi vikundi ili kupaka matope Uislamu zaidi na kuzidi kufanya uchukiwe na wasiokuwa Waislamu. Unafikiria hayo? Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anajua nini ukweli, lakini kama kweli wamefanya haya, basi hiyo ndiyo bid'a kubwa kabisa ambayo ni haram haram haram, inopasa watu waikemee na kuikanya na kutangazia watu kwamba hili jambo ni ovu kabisa na halifai kabisa kunyamaziwa. Sio kuwa tunakataza tu kwamba mtu asiseme akimsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam asiseme Sayyidina Muhammad. Tunakataza kwamba mtu asiseme Sayyidina Muhammad, sema hiyo bid'a. Kuna bid'a ya kukatazwa kuliko hii ambayo imetokezea na ikarekodiwa katika video na watu wakajifakharisha. Kwa kweli tunatilia shaka kwamba hawa pengine si Waislamu, lakini kutokana na makubwa ambayo wanayafanya Waislamu na kufanyiana wenyewe kwa wenyewe, wanaweza kuwa wasiokuwa Waislamu wakaingia wakachinja watu, wakachinja mateka, Wakafanya video wakaonesha ili kuzidi kufanya Uislamu uchukiwe na wasiokuwa Waislamu na kuzidi kuupaka matope Uislamu, wakati Uislamu ni baraa kutokana na mambo hayo yote, umetakasika kabisa na mambo hayo, kama inavyoonyesha sira ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ikiwa inaunga mkono na mafundisho ya kitabu kitukufu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, masuala kama haya haifai kabisa kunyamaziwa, hata ikiwa wanafanya kwa waliokuwa si Waislamu mambo kama haya wakati imekatazwa, basi hawana hoja kabisa Waislamu katika hilo. Ikiwa wanadai kwamba Waislamu wanauawa, wanauliwa mfano kule na Wayahudi Palestine, basi waliokuwa wamefanya makosa ni hao Mayahudi wanaua Waislamu, lakini sio kuwaua watu waliokuwa hawakufanya hayo makosa. Wakati wa Mtume, wakati Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wala taziru waziratun wizra ukhra, hakuna nafsi itabeba dhambi za nafsi nyingine, kila nafsi itahesabiwa kwa dhambi zake. Kwa hivyo vipi wewe utakwenda kuwaua watu wengine walikuwa hakuhusika na kosa la watu wengine? Hilo kabisa halikubaliki katika dini yetu ya Kiislamu. Kwa hivyo jihadi kwa kweli ndugu zangu Waislamu, wakitaka watu waone mfano ni hiyo wanaoifanya watu wa Palestine, hasa watu waliokuwepo Gaza. Wameonyesha maadili ya Kiislamu katika jihadi zao zote wanazopigana na hawa Mayahudi, wanaonesha maadili haya yaliyokuwa yamefundishwa na Qur'ani na Sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hata katika mateka wanaokamata wa Kiyahudi, namna gani walivyokuwa wakiwaamili, basi haya yote walikuwa wanayatekeleza hawa ndugu zetu wa Palestini wa Gaza. Mwenyezi Mungu awape nusra juu ya maadui zao na aikomboe nchi yao kutokana na makucha ya Mayahudi na airudishe katika mikono yao na katika Waislamu. Allahumma amin. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, sio kila bid'a kama wanavyosema wenye ilmu inaambiwa ni haram, lakini bid'a iliyokuwa inapingana na misingi ya dini, inapingana na amri au na andiko la Qur'ani na andiko la Sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kama tulivyokwisha kuona. Ama mambo yaliyobakia ambayo pengine yanahitajika katika umma ikiwa yatafanywa, na hata katika mambo mengine yaliokuwa yanahusiana na ibada zilizokuwa zimepewa ruhusa mtu kuongeza ikiwa anataka kuongeza, kwa vile si za wajib, kama tulivyoona hiyo sala ya qiyamul layl kwa wale ambao wamependelea kuongeza, ingawa katika madhehebu yetu walillahi alhamdu hakuongeza zaidi ya rakaa 11, inasaliwa kama alivyokuwa kaisali Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bali tunaona au bora tufanye mapumziko, kwa sababu clip ikiwa ni ndefu sana inakuwa ni tabu sana kuupload, inachukua muda mkubwa. Kwa hiyo bora tutaendelea baada ya kuikatiza hii baada ya muda mfupi insha Allah taala. Naam, tunaendelea katika ufafanuzi wa bid'a, na kabla hatujaeleza mengine napenda kunabihisha kwamba hicho kikundi ambacho baadhi ya wafuasi wake ndio wamemchinja huyo mtoto mdogo kama ilivyoonyeshwa katika Jazira, kwa kweli lazima isemwe kwamba wao wamelipinga hilo vikali na wakasema hilo ni kosa la hao waliolifanya na hawalikubali kabisa, na wanasema watawahasib, kwa maana watawashika wawajibishe, yani kutiwa adabu hao ambao wamelifanya kosa hilo, na watawafanyia hesabu kali ili kulikemea hilo ambalo limefanyikana. Na kwa kweli kama nilivyosema, si jambo ambalo mtu anaweza kulifikiria Muislamu ataweza kuwa na moyo mgumu wa jiwe kiasi hicho, au moyo mgumu hata wa chuma kiasi hicho cha kuweza kumshika mtoto mdogo maskini kabisa mnyonge na kumchinja kama kuku. Mwenyezi Mungu atulinde na ugumu wa nyoyo kufika kiasi kama hicho, na atupe salama na afya katika dini zetu na dunia yetu na akhira yetu. Kwa kweli ndugu zangu Waislamu, Jambo kama hili halifai kabisa kwenye maziwa. Waislamu inawajibikia wapeane nasaha na kuonesha kwamba hili ni kosa ovu kabisa, na Uislamu ni msafi, umesalimika kabisa na mambo kama haya wanayofanya watu washenzi waliokuwa hawakusoma, na Uislamu hauna kabisa ukatili wa namna hii. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika jihadi yake alikuwa na hima na bidii kubwa ya kuepusha mauaji mingi. Ilikuwa anaficha vita vyake ili wale watu waweze kushindwa na kusalimu amri kwa haraka bila kupita mauaji mengi, iwe kwa maadui au hata kwa wafuasi wake. Anataka washinde haraka ili kuepusha watu wasiuane kwa wingi. Na kwa kweli imerekodiwa kwamba vita vyote alivyopigana Mtume sallallahu alaihi wasallam ukilinganisha na vita vya wasiokuwa Waislamu, utakuta idadi waliouawa ni chache kiasi kikubwa sana. Bali alipoingia Makka sallallahu alaihi wasallam katika ufunguzi wa Makka baada ya kuwashinda mushrikin, alikuwa katumia kila njia kuwaonesha mushrikini kwamba yeye ana nguvu kubwa kiasi ya kwamba hawatoweza kupambana naye, ili wasije wakashawishika kupambana naye na vikatokea vita. Na hilo lilifanikiwa kiasi kikubwa, ikawa hakuna vita kabisa vilivyotokezea isipokuwa mapambano madogo madogo ya hapa na pale. Na hatimaye sallallahu alaihi wasallam akaweza kuingia Maka na akauteka mji wa Maka. Na aliposimama akawahutubia watu wa Maka, aliwaambia mnadhania nitakufanyia nini leo? Basi walikuwa wanatetemeka, wanahisi kwamba huenda sallallahu alaihi wasallam, huenda mtume akawaua wote, akaamrisha wauawe wale makafiri wakubwa waliotesa Uislamu na walioua Waislamu kutaka kulipiza kisasi. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaambia, idhhabu fa antum tulaqa, akasema nendeni nyinyi nyote mko huru. Kwa hivyo utaona kiasi gani watu hapo wakapata rehma ya kusamehewa, na wengi wakaingia katika Uislamu baada ya hapo. Hakuwakamata akawachinja wote kama wanavyofanya watu hivi leo mateka wao, bali aliwaambia wote amewasamehe, wende ni wako huru. Tuangalie katika Sharh al-Arba'in an-Nawawiyya namna gani anaoeleza tofauti baina jihadi katika njia ya Mwenyezi Mungu na mapigano ya umma nyinginezo zilizokuwa si za Kiislamu, jambo ambalo Waislamu kulisoma wakayaona leo yanayofanyika kwa jina la Uislamu, basi wanatahayari. Anasema tukilinganisha, nitafasiri kwa haraka haraka bila kusoma, tukilinganisha baina jihadi katika njia ya Mwenyezi Mungu na mapigano ya umma nyinginezo, tutaona ni tofauti kubwa sana baina ya uovu mkubwa na ubaya unaofanywa na umma zilizokuwa si za Kiislamu zinapokuwa zimepata uwezo na ushindi. Anasema kiasi ya kwamba wao wanaangamiza kila kitu juu ya ardhi, ikiwa mimea, ikiwa majengo, ikiwa watu, kwa silaha zao ambazo zinaleta maangamivu na zinamuua aliyekuwa mkosa na asiyekuwa mkosa, mdogo na mtu mzima, mtoto na mwanamke, yani kila mtu anauawa mbele ya silaha zao. Anasema ukilinganisha hayo na adabu njema za Kiislamu katika vita, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema la taqtulu walidan wala mra'atan wala shaykhan hariman, msiue mtoto mdogo wala mwanamke wala mtu mzima, yani mtu alikuwa ana umri mkubwa ambaye hawezi tena kupigana. Anasema hao wote hawauawi, bali Uislamu umekataza kuleta maangamivu katika miji, yani kukata miti na kubomoa majumba na kuharibu mali za umma, isipokuwa ikiwa makafiri watakuwa wamejificha huko na Waislamu hawana budi wapigane nao, hapo inakuwa ni suala nyingine. Vile vile anasema vita vinapomalizika pakawa pana mateka wamekamatwa na Waislamu, je, watauawa mateka hao? Watakatwakatwa miili yao? Anasema kwa kweli sivyo kabisa, bali tizama kauli ya Mwenyezi Mungu Wayut'imuna at'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira, na wanawapa chakula pamoja na kwamba wao wanapenda mali yao, kuwapa maskini na mayatima na mateka. Kwa hivyo hawa mateka walikuwa katika nguvu ya Kiislamu, wamekamatwa na Waislamu, hawakuwa Waislamu, walikuwa ni makafiri, wamekamatwa kwa silaha, lakini pamoja na hayo wanapewa chakula na Waislamu pamoja na mayatima na maskini wa Kiislamu. Kwa ajili ya kitu gani? Anasema kwa ajili, anasema innama nut'imukum liwajhi llahi, hakika sisi tunakupeni chakula, tunakulisheni kwa ajili ya kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu. La nuridu minkum jazaan wala shukura, hatutaki kutoka kwenu malipo wala shukrani. Inna nakhafu min rabbina yawman abusan qamtarira, sisi tunaogopa kwa Mola wetu siku ambayo nyuso zitakunjwa vibaya sana. Kwa hivyo wao wanawalisha hata mateka waliokuwa si Waislamu, ni makafiri, pamoja na mayatima na maskini wa Kiislamu, kwa kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sio kwa kuwa wanataka washukuriwe au wanataka walipwe, isipokuwa wanamwogopa Mwenyezi Mungu. Hivyo ndivyo ilivyo kwa Uislamu, tofauti na wasiokuwa wa Kiislamu. Kisha nauliza, fahal ba'da dhalika yuabu ala almuslimina aljihadu fi sabilillah, yani je, baada hayo watatiwa dosari Waislamu kwa vile wanapigana jihadi katika njia ya Mwenyezi Mungu? Anasema la wallah, anasema la, hapana kabisa wallahi. Kwa hivyo ingekuwa Waislamu wanashikamana na maadili haya, naam, kweli wasingetiwa dosari katika jihadi yao, wala wasingekuwa wanalaumiwa katika jihadi yao, kwa vile wanafuata maadili ya Qur'ani na maadili ya mtume wao sallallahu alaihi wasallam, ambaye Mwenyezi Mungu anasema wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin, na hatukukutuma wewe isipokuwa uwe rehma kwa walimwengu wote. Kwa hivyo Waislamu leo vipi watakuwa wanaelezea hii rehma ambayo katumwa nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakati kuna vikundi katika wao vinavyoonyesha Uislamu katika sura ya kwamba ni Uislamu una kiu ya kumwaga damu, Uislamu ni dini ya mauaji, yani mauaji ya wingi waliokuwa wenye makosa na wasio na makosa, wanawake kwa watoto, wakubwa kwa wadogo, yani haujali kabisa, unataka kuua tu. Hivyo ndivyo taswira ambayo inatolewa na vikundi hivi vinavyojinasibisha na Uislamu na kutoa hiyo picha mbaya kabisa Uislamu, na kwamba Uislamu ni dini ya ukatili, wakati Uislamu ni dini ya rehma. Na kwa kweli hata waliokuwa si Waislamu wanaposoma Uislamu wanatambua kwamba kweli vikundi hivi kabisa haviwakilishi Uislamu. Uislamu ni uko safi kabisa na umetakasika na makosa yanayofanywa na watu hawa wanaojitangazia kama wanapigania dini ya Mwenyezi Mungu. Lakini hilo ni kwa wale ambao hawana ubaguzi, wanatafuta ukweli na wanaotafuta katika vyanzo vyake vilivyokuwa sahihi, wale ndio wanatambua ukweli kuhusu Uislamu. Kwa kumalizia swala hili, ndugu zangu Waislamu, Al-Allama Sheikhna Said bin Mabruk Al-Qannubi hafidhahullah raah anatilia nguvu kwamba kukadiria hizi bid'a na ipi inajuzu kati yake na ipi inachukiza na ipi ni haramu haifai, basi yote hayo wanasema yarudishwe kwa wenye ilmu ambao ndio wanaoweza kutazama dalili zilizokuja katika suala fulani linaloulizwa, wakajua kama hili walipe hukumu gani katika hizo hukumu zilizotangulia, kama ni haramu au inafaa au inachukiza au inapendeza. Anasema sio kila mtu kama wanavyofanya wengi katika watu ambao hawana maarifa yote ya dini wala sheria ya Mwenyezi Mungu, wakiona kwamba hapana dalili katika maswali fulani, au wameona dalili imetajwa na baadhi ya wenye ilmu, basi wao wanakimbilia kusema watu ni wapotevu, watu wanafanya bid'a, na kuwahukumu kwamba wamefanya kosa lilokuwa ni haramu katika dini, pamoja na kwamba jambo lile ingawa halikuthibiti kiasli, Lakini haiwezekani kabisa likapewa hukumu ya kwamba ni haramu, kwa sababu kauli iliyokuwa sahihi ambayo ndio kauli ya jumhuri umma, ya wengi katika maulama umma, kwamba hii bid'a imegawika vigawanyo mbalimbali. Kuna iliyokuwa yani haram, na kama tulivyosema inaambiwa ndio ile ambayo inapingana na andiko la Qur'ani na andiko la Sunna, na kuna iliyokuwa ni mubaha, kwa maana inajuzishwa katika sheria, na kuna ambayo ni makruha, haipendezi, lakini haikufikia daraja ya uharamu. Sio kwamba bidaa zote ni haramu. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, inatakiwa watu wachukue hadhar, wasiwe tu wanakimbilia kusema watu wamo katika bidaa. Jambo dogo kama hilo tulilosema la kwamba mtu kumtaja Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba Sayyiduna Muhammad imekuwa ni bid'a kubwa kiasi ya kukaripiwa, kiasi ya kuambiwa huyu mpotevu, na hili ndilo lilopelekea sasa hivi Waislamu kugawanyika na kufarikiana kwa mambo ambayo si ya kimsingi kabisa. Mambo ya kusema Sayyiduna Muhammad, mambo pengine ya kusoma dua ya jamaa pamoja baada ya sala, linaonekana kubwa la kuwatenganisha watu waihame misikiti, wafarikiane, wakati hili si jambo la msingi kabisa, wala halikupinga nas, yani andiko katika Qur'ani wala katika sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ni mambo kabisa yalikuwa si ya kimsingi. Ikiwa hukupenda kulifanya, naam, usilifanye, lakini sio kwamba umkate Muislamu mwenzio useme huyu mpotevu na huyu ametoka katika dini na huyu haifai kusali nyuma yake, bali wanafikia hadi wengine kusema huyu anastahiki hata kuuawa. Na hilo ndilo lilopelekea watu kuingia katika hamu ya kutaka kumwaga damu za Waislamu wenzao bila kujali, kwa sababu wanawaona wao ni makafiri, hali ya kuwa kile ambacho wanakufurisha ni jambo lilokuwa si la msingi katika dini kabisa, ni mambo ya tofauti ndogo kama hizi za kimatendo. Mwenyezi Mungu atulinde na hayo, atuongoze katika kila ambalo linamridhisha na tuepushe na kila ambalo linamghadhibisha. Innahu waliyu dhalika walqadiru alayhi wa huwa a'lam wa ahkam.
Naam, kwa hivyo kwa leo tutaishia hapo, na tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tupe taufiki mpaka tutapokutana tena katika wiki ijayo insha Allah. Subhanakallahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.